Kwa Young Africans ambao wanahitaji kujisimika zaidi katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Abdallah Fei Toto akiwa ndio anasimama pale katikati kama kiungo ambaye anatumainiwa golini. Zuberi Foba kwa mara ya kwanza akianza kwenye ligi kuu. Kikosi cha Young African, Djigui Diarra anaenda kukutana na Azam FC, lakini ukitazama Pacome Zouzoua, Prince Dube, Maxi Mpia Nzengeli yametokea katika mkoa wa Morogoro pia.
Kandanda imeanza, karibu sana Azam Complex. Ni Aprili 10 ndani ya ligi kuu ya NBC, ni dabi ya Dar es Salaam, Azam dhidi ya Young Africans. Ni mechi kali, hapana shaka tunatarajia kuishuhudia miamba hii inapokutana. Shomari Kibwana amepitisha mpira ule unaweka tena ndani katika nafasi nzuri. Chama amekataa Zuberi Foba, jaribio la Triple C.
Short pass ikapigwa inner pass ikasetiwa nje ya 18, lakini no Mustafa, no problem. Kijana kutoka maeneo ya Musoma kama asili yake, shuti la nje ya 18 la Mwamba. Oh!
Kandanda inaendelea, hatari langoni hapa, anaondosha mpira Eva Meza. Ilikuwa hatari katika lango la Azam. Yanga bado anautaka tena.
Wanacheza kwa nafasi, dakika 10 zimekuwa bora kwa upande wao.
Mpira umewekwa katika njia ya Prince Dube. Dube! Ah! Wrong file kwa Zuberi Foba, alitokea kufuata mpira, jambo limekuwa tofauti. Ni Young Africans Pacome Zouzoua 26 kipaji
Prince Mpumelelo Dube akaukata kama unaenda nje hivi, lakini Pacome Zouzoua alikuwepo pale na akasema bora niumie, lakini si wananchi wakose goli la kwanza. Ukiona bleach kichwani sio mvi, ni maarifa hayo. Ni huyu fundi kutoka Ivory Coast, nchi ambayo imemzalisha Yaya Toure, kiungo bora kutokea ulimwenguni. Anakwenda nje baada dakika 24 tu zimetosha, licha ya kwamba tayari ameshawatanguliza wananchi. Anakwenda shimoni pale,
ambaye anacheza TP Mazembe. Clement Mzize ametambulishwa mchezoni kuchukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua aliyetoka amehusika kwenye mabao 17, mabao 8 na assist 9. Inapitishwa pasi nzuri ile katika nafasi Prince Dube. Dube umepita, unaondoshwa tena, clearance. Wameufagia kabisa katika eneo la hatari, lakini ni jaribio la moto ile wamelitengeneza Yanga. Pasi ile kwa Dube imepokelewa, kapitisha katika njia ya Clement Mzize. Mzize Clement yuko na mali, Mzize anayegawa kwa Chama. Mudathir Yahya anakamata Zuberi Foba. We Chama we, umepigaje hapo? Lakini wa mwisho ni Mudathir Yahya basi, na jaribio limezimwa namna hiyo. Kandanda inaendelea, anaachiwa pasi Mudathir Yahya basi, outer pass imepokelewa. Dube anawazuru wenyewe, wao ndio waliomtambulisha katika kandanda ya Tanzania. Ni Warrior.
anachagua kupiga kwa eneo la ndani la mguu, far post. Zuberi Foba anakunjua mbavu, anashindwa kuufikia, inakaa katika net na ni bao la pili, lakini ni bao ambalo limepikwa hapa hapa Chamazi, sambamba na Charles Ahoua wa Simba Sports Club. Kadi ya njano ya kwanza, na anakumbushwa kwamba mchezo wa kwanza ulikula umeme.
Raundi ya kwanza alimfanyia madhambi Ibrahim, alimfanyia madhambi Abdul Sop, wote wanatoka visiwani. James Akaminko anaonyeshwa kadi ya njano,
Kadi ya njano ya pili mfululizo, ukikumbuka kadi ya njano ya kwanza kwenye mchezo wa Singida alipata pia, lakini anaipata hapa kwa kumfanyia madhambi Mudathir Yahya Abbas. Alimtisha kama anaenda kushoto akageuka, lakini nyota huyu kutoka Accra, Ghana.
kadi ya njano anaonyeshwa
Ya tatu katika mchezo, ya pili kwa upande wa Young Africans. Clement Mzize anasema mara moja tu, anamwambia yes. Ahmed Arajiga, refari bora kutokea Tanzania, alimvuta kwa nyuma na moja kwa moja Zail. Ni fair play, kocha amemkinga na wamekumbatiana. Faila Sufi ni hapa. Yes, kamera za Azam TV zimelinasa hilo.
Ahmed Arajiga Anazimaliza 45 za kipindi cha kwanza katika mechi kali, mechi kubwa ya dabi ya Dar es Salaam ndani ya Azam Complex. Ni Dube Prince Mpumelelo ambaye amehusika katika mabao yote mawili, nyota wa zamani wa Highlanders ya Zimbabwe, akaenda Super Sports United Afrika Kusini.
Marefari bora kabisa.
Kandanda imeanza dabi ya Dar es Salaam kwenye kipindi hiki cha pili, kipindi cha pili cha lala salama. Itakuwaje kunako dimba hili la Azam Complex? Bonge moja la mechi ambalo wananchi wako mbele mabao 2-0. Mimi ni Gharib Mzinga, mwenzangu ni James Samuel, tukikupa simulizi bara zima la Afrika. Sio kwa bahati mbaya, ni uwekezaji wa juu. Inapitishwa mali katika nafasi. Oh! Duke Abuya, jaribio lake limekataliwa.
No Mustafa, no problem. Zuberi Foba kwa mara nyingine, na Zuberi Foba akacheza Duke Abuya, pasi nzuri ya Kibwana Shomari, akacheza vizuri.
Amekaa imara Shadrack Boka Isaka. Wa pili ni Duke Abuya, anasogea kwa ndani.
Wanalalamika kuna madhambi yametokea, lakini ukitazama back pass ile alikuwa kwenye nafasi ya kumiliki mguu wa Shadrack Isaka Boka, ikawa ulimgusa Jibril Sila, lakini mwamuzi hakuona kama inatosha kuwapa faida Azam FC. Stefan Aziz Ki ametambulishwa mchezoni, jezi namba 10, hakuweza kuacha, sheria tu ilikuwa inaruhusu.
Faisal Salum Abdallah yuko pale, ameulinda mpira. Yeye sio askari ingawaje kapita JKU. Mpira bado upo katika kona arc na mwamuzi anatoa faida uelekezo lango la Young Africans. Fei Toto na Ibrahim Hamad Bacca, hao wote ni Zanzibar Heroes. Lakini kama haitoshi, Faisal ni mchezaji bora wa kombe la CRDB msimu jana. Unajaza ndani kule, wanaandika bao Azam FC. Lusajo Mwaikenda captain anaangalia hiki ni nini hiki, mbona ghafla imekuwaje?
Unaweza kumzuia kwenye yote, lakini timu inaweza ikafungwa, sio yeye. Faisal Salum Abdalla kwa mpira wa kutenga, kona fupi aliyoianzisha kwenye eneo la kwanza. Azam FC ndio inakuwa timu ambayo imemfunga mabao mengi kwenye ligi ya Tanzania. Inawezekana kuduazwa kwa namna ile kulitokana na hicho. Eva Meza anakwenda kwenye kitabu cha Ahmed Arajiga kutoka Manyara.
James Akaminko alikutana na Stefan Aziz Ki.
Ameenda chini moja kwa moja. Ilikuwa ni Ghana dhidi ya Burkina Faso.
Tuzo 4, lakini ameonyeshwa kadi ya njano kufuatia madhambi aliyomfanyia James Akaminko.
Tu mkononi.
Mpira mrefu umetengwa mbele, hatari langoni, katika nafasi Maxi Zuberi Foba ameliweka lango salama. Jaribio la Max.
Mpira wa kudunda nyuma ya migongo ya walinzi, akajichimbia chini Max, akaachia voli ile, lakini Zuberi Foba alikuwa pale kuokoa mauzauza yale.
Yahya Zaid ameujaza mpira ule, unawekwa ndani katika eneo la hatari, lakini wanaondosha Young Africans. Azam FC wanapoteza mchezo wakiwa nyumbani. Yanga anachukua alama zote tatu katika dabi ya Dar es Salaam. Rachid Taoussi na jeshi lake limeshindwa kufanya walichokifanya katika duru la kwanza la ligi kuu ya NBC. Full time Azam FC 1, Young Africans 2. Dabi ya Dar es Salaam imeisha hivyo ndani ya Azam Complex, home of Azam FC. Muda wote walikuwa nami Gharib Mzinga, sambamba nami ni James Samuel.
Sauti ya mamlaka.
Usiku mwema.